Stage.
Unaambiwa anaitwa Manengo mtu huyu, beki azikabi nini kama striker wa Tukuyu. Ah, my man. Mmoja kati ya wasanii ambao wako na punchline za kutosha, za kutosha, yani nikizungumza za kutosha, hope unanielewa kile kitu ambacho nakimaanisha. Ukimtoa mwingine nani ambaye yuko na mapunchline ya ujazo sana? Shoro Bwenz bana, Stamina pia yuko na mapunchline fulani hivi heavy. Warm up umetoka kuisikiliza kunako music phase ya pili na DJ SB, so big shout out to Manengo, bonge moja ya joint, bonge moja ya mu, and then sasa mauaji yalikuja kufanyika ile kinoma noma baada ya kuja kutokea ile ni remix bwana, wakaweka watu fulani hivi mle ndani, vichwa heavy kunako game ya rap kwa hapa Tanzania. Back on, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu sana kama ndo kwanza una join. Hii ni Hot Stage ya Jembe FM 93.7. Mimi naenda kama Barton Comedy Kingston Bwana, represent Gelas DNA toka kwenye combination ya Mlaga na Mshora mmoja. I got my homeboy on wheels, mwite DJ S Beats, yuko hapa kwa ajili ya make sure kwamba uona enjoy mziki mzuri mpaka mida ya saa 3 kamili, ile mida ambayo si tutakuwa tuna sign out, ile time ambayo si tutakuwa tunasema bye bye, si ndio eh? Sasa coming up next on your radio ni Super Story bana. HSI nataka kufanyaje tena? Ni Super Story, story zote ambazo zinafanya poa kutokea Code Plus 255, na nilikwambia before kwamba tutakuwa na genius kutokea Mbeya City Town. He goes by the name Izzo Business, Izzo Biashara, Trust God ndo mchongo mpya ambao uko mjini right now. Album, brand new album imeweza kudrop siku ya jana kwa maana ya June 18, my man. Hope utakuwa unanielewa. So mzigo ni mpya kabisa, Izzo Business yuko hapa ndani ya Hot Stage kwa ajili ya make sure kwamba tuna preview hii hapa album and everything goes well. So good things popping, bad things stopping. Remember, this is the best show in town. Hot Stage baby.
Super Stories.
Nakumbuka ni moment ambayo tulirekodi kwa hizi ngoma kwa wakati huo huo.
Mimi sipo lebo, ila kwa Kiingereza unaweza kusema technically kama vile niko lebo.
Kilichosababisha upenye ni uwekezaji. Sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa tofauti na zamani.
Super Stories.
Back on, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu sana kama ndo kwanza una join. I told you hii ni Hot Stage ya Jembe FM 93.7. Mimi naenda kama Balton, Comedy Kingston Boy na represent Gelas DNA tuka kwenye combination ya Mlaga na Mshora mmoja. Nilikwambia leo kuna ako super story ndani ya Hot Stage. Tuko na Genius ambaye anafanya game yake kwa ukubwa sana. He goes by the name Izzo Business, mwite Izzo Biashara. Nikakwambia mchongo ni heavy kabisa kwa sababu mwanetu ame drop album, brand new album iko mpya kabisa, so kila kitu kitakuwa poa kwa sababu sisi tunakwenda ku make sure kwamba unaweza kuzisikiliza baadhi ya ngoma ambazo ziko huko ndani, lakini pia swala kubwa na la msingi tuna story kuhusiana na hii hapa album kwa ujumla. Izzo Business, karibu sana Hostage, karibu sana Jembe FM. It's good, it's a honor kuwa na wewe hapa bana kwa siku ya leo, so hope kila kitu kitaenda poa. But kwanza before tujaenda kabisa mbali, mimi niseme tu hongera mamen, hongera, hongera, hongera sana kwa sababu hii project ni kubwa, ni ndoto ya kila msanii ku drop album kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinapima ukubwa wa yule msanii husika. Una album ngapi, sio single ngapi, no, mwisho siku watu wanapima levels zako kutokana na project ambazo umeziachia, kwa maana body of work ambazo ni album. Sasa mimi nataka kujua kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kichwani kwako wakati unaandaa hii hapa project ama the whole idea mpaka kukamilika kwa hii hapa project.
Yo, mi nashukuru sana, nashukuru au sio, nashukuru kwa support, nashukuru kwa love, na kikubwa ambacho naweza nikasema kitu ambacho kilikuwa akilini kwangu ni kuandaa project ambayo itakuwa na tija kwa jamii yangu, au sio, project ambayo inaweza ikatumika kwenye kuwafunza watu, au sio, hasa kwenye masuala positive na kuwaamsha watu, lakini pia kuwaburudisha, au sio, na kutumika kama tiba au vipi kwa mtu ambaye ana give up au ame give up na maisha. Kwa hiyo the whole project.
Yani concept yake ni kama mchakato ulivyo tu wa maisha ya mwanadamu, kwamba kuna ups and down, au sio? That's it my brother. Hiyo ndo theme kubwa ya project ya Trust God, album yangu ambayo imetoka tarehe 18 na kwa sasa inapatikana kwenye all digital platforms, au sio? Unaweza ukastream na kuendelea kuenjoy na kushare na washikaji.
Big time man, tutashare na washikaji kila kitu kiweze kwenda sawa. Mimi nataka kufahamu ilikuchukua muda gani mpaka kukamilika kwa hii hapa project, cause nilikuwa natizama kwenye numbers of collaboration ambazo ziko kunako hii hapa album, nilikuwa na connect dot na kusema kwamba vipi, yani imekuwaje mpaka ukafanikisha kuwapata hao washikaji wote, kwa sababu tunafahamu as binadamu kila mtu yawezekana yuko na ratiba zake na nini, so how did you make it, bro?
Kiukweli haijachukua muda mrefu mpaka kukamilisha, na unajua siku zote vitu huwa vinafanikiwa kama mnakuwa mna chemistry. Kwa hiyo kwa collaboration zote unazoziona, hakuna collaboration ambazo zilizingua, hakuna ambazo zilichukua muda, kwa sababu bahati nzuri unakuwa kila ukiwacheki wana wanakuwa hawako na mambo mengi, kwa hiyo inakuwa rahisi kudeliver kwa wakati, na unakuta idea ambayo unawapa kila mtu anajaribu kuvibe nayo fresh. Kwa hiyo nisiwe muongo, hakuna project ambayo ilinisumbua kufanya, kila kitu kilienda straight.
Big time kwa wana, hawazingue, kila kitu kilienda straight. Big shout out kwa wao, kwa sababu mimi nilikuwa natizama hii hapa track list mpaka nikawa nasema do, afu ukitizama ni majina huku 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 huku. Okay, so big time kwao. So Trust God inazungumza nini? Kwa maana in general, kwa ujumla Trust God inazungumza nini? Before tujaenda kuisikiliza ngoma moja moja kwa maana ya kupreview hizo.
Album ya Trust God kwa ujumla inazungumzia mchakato mzima wa maisha ya mwanadamu, au sio? Umu kuna elimu, umu kuna uponyaji, au sio? Umu kuna burudani, lakini umu kuna mafunzo pia. Kwa hiyo katika hivi vitu vyote, katika mchakato wa maisha wowote, ili kila kitu kifanikiwe, mwisho wa siku lazima uwe na imani kwa Mungu, au sio? Haijalishi unapitia mapito gani, haijalishi uko kwenye position gani, lazima utambue uwepo wa Mungu na kuamini tu kwamba Mungu yupo na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Hiyo ndo theme kubwa kwenye project yangu.
Okay, Trust God bana. Vijana hamna imani bana. Wekeni imani kwa Mungu, mambo yanaenda, mtangulize Mungu, unaambiwa kila kitu kitaenda poa, si ndio? Usiache, zingatia vitu kaa hivyo. So Trust God bana, kama namna ambavyo album iko. Bana, before mimi nataka tuende tukazisikilize hizi hapa ngoma hizo, but before hapa nikitizama kunako hii hapa track list, napenda tuanze na track namba 8 kwa sababu kwanza nimekuwa impressed kwenye hii hapa track namba 8 inafahamika kama Nilipotoka bana. Hao washikaji wote humu ndani ni heavyweight MCs, naweza kusema hivyo, ni majina makubwa sana kwenye game ya muziki kwa hapa Bongo. Na ngoma inazungumza nini before hatujaenda kuisikiliza?
Nilipotoka ni track ambayo nimefanya na ndugu zangu, washikaji zangu wengi kama unavyoona hapo na kama ulivyoona humo kuna One The Incredible, kuna Chaba, kuna Rugombo, kuna PMC, au sio, kuna Zaid, kuna Kalamoto kutoka Nairobi, kuna Disaster Vina. Umeshaelewa. Na hii theme yake kubwa ilikuwa kila mtu azungumzie maeneo ama sehemu aliyotokea, namna ambavyo ilimfunza kwa kuwajulisha watu, na ndio maana tukaita project Nilipotoka. Kwa hiyo it is what it is, na nafikiri kwa sababu imetoka jana, watu wakiendelea kusikiliza na kuendelea kupata madini watanielewa nini namaanisha, lakini ni moja kati ya project ambayo nahisi itafanya vizuri sana.
Big time, big time, big time, big time. Back on, ladies and gentlemen, boys and girls, for the first time kunako Trust God album mpya kabisa kwake Izzo Business, track number 8 Nilipotoka. Yuko One The Incredible, Uno, yuko Chaba, yuko P the MC, yuko Kalamoto, yuko Lugombo, yuko Disaster Vina and ZAIID. He goes by the name Zahid. Unaisikiliza for the first time on your radio kupitia High Stage ya Jembe FM 93.7. DJ S Beats, man. Yeah. Let's go, bro. Shout out to One The Incredible Uno, shout out to Chaba, shout out to P the MC, Kalamoto, Lugombo, Disaster Vina, ZAIID, Zahid. Track namba 8 kunako Trust album ya Trust God album ya kwake Izzo Business. Ngoma inafahamika kama Nilipotoka bana, tumetoka kuisikiliza. Big shout out my man, mzigo ni heavy sana. Mimi nilikuwa impressed kwa mara kwanza kuweza kuisikiliza mwanangu Izzo kwa sababu kwanza ya haya majina ambayo yako kwenye hii hapa list bana. Mimi nikasema da, hapa lazima nipitishe sikio langu. Shout out kwa washikaji wote humo ndani, mameno wamefanya kitu poa sana. Nikicheki hapa ngoma nyingine ambayo nataka tuisikilize ni mimi nitakuwa nachagua bana, wewe niache kwanza. Nitachagua track number 15 inafahamika kama Unanitosha, featuring Mwasiti alongside Kaniba. Sasa honestly mimi huwa napenda combination ambayo uko nayo hizo pamoja na Mwasiti since back in the days kwenye magoma mazima ambayo yanahusisha masuala mazima ya mapenzi. EJ, unazikumbuka zile kidawa? Yeah. Bana, yani ile unaambia uwe ni Izzo meets Mwasiti, shughuli inakuwa sio ndogo. Before tujaisikiliza, nataka kusikia kutoka kwako. Ni topic ile ile ambayo umekuwa ukitugea wewe pamoja na Mwasiti ama hii inazungumza kitu gani?
Yeah, track number 15 inaitwa Unanitosha, nimefanya na Mwasiti na ameproduce Mr. T-Touch. Hii nahisi ni kwa mimi ni moja kati ya favorite kali sana ya mapenzi ambayo nimefanya na Mwasiti so far. Ni ngoma kali kuanzia production ukiangalia au vipi bana, melodies, rap style na nini, I just love it. Kwa hiyo tumezungumzia mapenzi tu kama yanavyozungumzwa na yeah, imeenda hivyo. Kwa hiyo hii nahisi nayo ni project ambayo itafanya vizuri sana mwanangu, yani kwa mtazamo wangu, I love it.
Huwa naamini kitu ambacho unakifanya na Mwasiti, yani huwa sina nacho doubt my man, so hopefully pia itafanya poa. Ladies and gentlemen, boys and girls, on your radio track number 15 kunako Trust God album ya kwake Izzo Business, ngoma inaitwa Unanitosha, yuko na Mwasiti alongside Kaniba. Sikiliza hii hapa, we'll be right back. Ni track number 15 kutoka kwenye Trust God album ya kwake Izzo Business, Izzo Biashara. Tuko hapa tunai preview album kunako Hostage ya Jembe FM 93.7. Minute Balton Comedy Kingston Burner represent Gelas DNA toka kwenye combination ya Mlaga na Mshora mmoja. Agama Homeboy Wills mwite DJ S Beats yuko hapa kwa ajili ya kumake sure kwamba una enjoy muziki mzuri. Ngoma inaitwa Unanitosha, as I told you, yuko na bidada anaitwa Mwasiti alongside Genius mmoja wa kuitwa Kaniba. Moja kati ya combination ambayo mimi naipenda na huwa na enjoy. Nilikuwa napiga story hapa pia, tulikuwa tunasemeshana hapa ndani. My man, kitu ambacho Izzo huwa anakifanya na Mwasiti, I don't know nizungumze vipi bwana, but hope hata wewe umesikiliza bana kile kitu ambacho kiko kwenye hii hapo track ambayo umetoka kuisikiliza inafahamika kama Umenitosha. Shout out to Izzo, my man, ni kitu fulani hivi heavy sana. So nimeelewa ile kauli ambayo uliniambia before tujasikiliza kwamba unaamini hii ni ngoma ambayo itafanya poa. Sure, big time, lazima ngoma ifanye poa.